Nafikiri hakuna asiyewafahamu mbwa au tembo. Hata kama hujawahi kuwaona, basi utakuwa umewahi kusikia habari zao kwa namna moja au nyingine. Au pengine inawezekana ushawahi kupata msala unaohusisha mbwa au tembo. Hivyo basi, katika mwendelezo wa hadithi zenye kufundisha, tunakwenda kuzungumzia kisa cha mbwa na tembo. Ni mimi Mwalimu Razak Muba. Tembo na mbwa walipata ujauzito kwa wakati mmoja. Miezi 3 baadaye, mbwa akajifungua vitoto 6. Baada ya miezi 3 mingine, mbwa akapata mimba nyingine, na baada ya miezi 3 tena akazaa vitoto vingine, na mtiririko huo ukawa endelevu. Baada ya miezi 18, mbwa akamtafuta tembo na kumuuliza, hivi una uhakika kuwa una mimba? Tulipata mimba kwa wakati mmoja, lakini mimi tayari nimeshazaa mara 3 na watoto wamekuwa wakubwa sasa, lakini wewe bado una mimba. Nini kinaendelea? Tembo akajibu, kuna jambo nataka ufahamu. Nilichobeba mimi sio mbwa, bali ni tembo. Huwa nazaa mara moja ndani ya miaka 2. Pale mwanangu atakapokanyaga ardhi kwa mara ya kwanza, dunia hutikisika. Mwanangu atakapopita barabarani, binadamu hustaajabu. Nilichobeba mimi ni cha thamani kubwa. Kisa hiki kinatufundisha ya kuwa tusikate tamaa kwa kuona watu wa karibu yetu wanapata mafanikio wakati tupo kwenye safari moja. Kumbuka, kila mmoja ana wakati wake. Inawezekana kwa kukata tamaa kuna mengi mazuri na makubwa tunayaacha, ila jaribio lake lipo kwenye kusubiri kwetu. Endelea kufuatilia makala na visa mbalimbali katika channel ya Wazo Chanya ili upate kujifunza. Asante.